Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siku ya jana kwamba tulikutana na issue ambayo inamhusu Ruby pamoja na Kusah. Lakini kitu ambacho kimeonekana ni kwamba baada ya Ruby kugombana na Kusah, Ruby alituma ujumbe mrefu sana, aliandika paragraph, aliposti picha ya kwanza, akatia paragraph ya kwanza ambayo imejaa maneno mengi sana, akaja akaposti picha ya pili, lakini maneno yote alikuwa anaandika zilikuwa ni blame zote zinamuelekea Kusah. Na watu wakawa wanamshambulia Kusah, wanamuona Kusah ni mtu mbaya. Unadhani ni kwa nini mwanamke na mwanaume wanapokosana, mwanaume ndio huwa anaonekana mtu mbaya kuliko mwanamke?
Labda mimi nikwambie, mimi ni dada yake Kusah Wayali kwanza. Ni mtu ambaye kabla hajawa na Ruby nilikuwa naye, nashinda naye, nalala naye. Yani ni mtu ambaye niko naye karibu. Na tumekuja kuwa mbali kwa sababu ya Ruby. Unajua eh? Na mimi naweza kusema kitu kimoja. Kwanza, kama sio kiki, atakuwa kamkosea sana Ruby kumtenga Kusah, kwa sababu wakati Ruby yuko na Kusah akamsababisha ametengana na watu wengi sana karibu, misaada yake mingi. Unajua eh? Sababu ya wivu naweza kusema, kwa sababu hakuna kitu kingine. So kwa sasa unajua mapenzi bwana yalivyo. Kwa sasa ina maana yeye ataenda wapi? Yani atamkimbilia nani? Kwa sababu alimvuruga kiasi kwamba hata ukimpigia simu Kusah unakutana na Ruby, ukichati na Kusah unajibiwa na Ruby, unajua vitu kama hivyo eh? So mi nadhani wana mtoto mdogo, mdogo sana. Na watu wakiwa na mtoto mdogo kuna vitu wanatakiwa wakae waongee wapate suluhu. So unajua Instagram wameifanya kama ni sehemu ya mahakama, kwamba kila kinachotokea basi watu wanaenda kuchambana Insta, wanaenda kutuma Insta, sijui ni nini. Ndio maana hata leo hii mimi unijui upande wa pili, unajua kwamba ni DJ lakini unijui upande wa pili, kwa sababu sio ni Insta kama ni sehemu moja ya suluhisho langu kwenye maisha, umeona. Kwa hiyo mimi nadhani mwanaume wako naye lala naye ndani, ambao Instagram watu hawamjui, wewe unaandikaje paragraph ndefu kumsema huyo mwanaume wako? Umenielewa? Unapiga picha, unasambaza, sijui unamfukuza na neti ya mtoto, sijui nini nini. Kama sio kiki, Ruby mshenzi tu. Kwa sababu ni kwanza mimi kabla hajawa na Kusah nilikuwa ni namba moja sana shabiki yake. Nilikuwa nampenda sana kwa sababu ukitoa ushenzi wake napenda sana anavyoimba. Lakini ukirudi upande wa mahusiano, yasikusababishe ugombane na watu, upoteze fans kwa sababu ya mapenzi. Umeelewa? Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa kukwepeka. Umeelewa? Lakini sasa upande wa Ruby naona mapenzi yamekuja mbele, alafu kazi kaiweka nyuma. Wakati wenzake kazi tunaweka mbele, mapenzi tunaweka nyuma. Umeona? Kusah mimi namjua muda mrefu. Kwanza Kusah akipenda, yani hata ukisema no, a stop. Kabla ya Ruby najua mahusiano yake ya nyuma. Kwa hiyo namjua kwamba akipenda, hata alipoanzana na Ruby mimi nilikuwa napata malalamiko kutoka kwa wifi zangu, ex zake wa zamani, wampigia simu nini na nini. Na Ruby tulikuja tukakorofishana, baadaye mimi kuwa namtafuta Kusah. Nilikuwa namtafuta Kusah kichwa kwa sababu ni mdogo wangu ambaye nyumbani kwangu anakuja, analala, anashinda nikiwa kazini, labda nimuite afanye hiki afanye hiki. Hata mashindano yangu ya mrembo asilia yaliyopita 2017 yale, kama uliona zile nini aliperform, yani ni sio nikwambieje, ni mdogo wangu wa hiari, lakini ambaye tulikuwa kama ni mtu na ndugu yake, umeelewa. Wakati anaanzana na Ruby mimi alinificha. Akaniambia, oh dada, kwa hiyo sometimes nikipigia simu, upo wapi? Oh dada, niko Mikocheni, kuna mtu niko naye, sijui ni nini. Mara siku nyingine nikimpigia ananiambia, oh dada, leo huyu mtu kanibana, sijui kumbe ndo yuko na Ruby. Ikaenda ikaenda kakaangu mkubwa ambaye ni Jackson Kabirigi, nadhani utakuwa mfahamu. Akaniambia, sasa hivi Kusah yuko na nani? Kusah yuko na Ruby. Nikamwambia kweli? Akasema yeye. So sikuona sababu ya kuingilia kumwambia kwa nini unakuwa naye, kwa nini unafanyaje, hapana. Sisi tulikuwa tunataka tujue kwa sababu sometimes tulikuwa na hofu yupo wapi wapi. So siku hiyo nakumbuka nilimpigia simu, nilimtext kitu kama hicho.
Ruby akatuma message, yes, nilikuwa na kazi nataka nimchukue Ruby ya kuimba, yani ilikuwa ni event kitu kama hicho. Kwa hiyo nikawa namwambia na chat na Kusa like kama mtu, kama ndugu yangu, kwamba vipi huyu mtu anaeleweka? Wewe nikikuuliza swali kwamba labda let's say labda tuseme demu wako, labda demu wako anaeleweka, si ndio? Nimemtukana. Yani anaeleweka kwenda kufanya hii kazi, labda ajisikia au nini. Kumbe hii simu alikuwa nayo Ruby. Umenielewa? Alituma matusi makubwa sana. So na mimi sikuona shida, nikamrudishia, nikamwambia unajua huyo ni mdogo wangu, afu kabla hujawa naye mimi alikuwa anakula kwangu, analala kwangu fresh, yani mimi sikuwa na shida wala nini. Lakini baadaye akaniambia, oh, mimi bwanangu alikuwa na dada kama wewe, matusi na nini na nini. Nikamwambia oh, sawa. Ikapita. So ilipopita baadaye Kusa akanipigia simu akani apologize, bwana dada sorry, unajua Ruby ana wivu, sijui alijua sijui dem gani, sijui nini nini. Nikamwambia mwambie kwa sababu anatakiwa ajue wewe kabla hujawa naye ulikuwa wapi. Umeelewa? Kwa hiyo ikaenda ikaenda akamwambia fresh. So katikati hapa kakangu akawa amepata matatizo yalikuwa yanahusiana na mambo ya kesi kesi hizi. Nikampigia simu Kusa kwa sababu kaka yangu mimi ndo alifanya nijuane na Kusa. Nikampigia simu Kusa, akapokea Ruby. Kupokea, oh, mambo ya Kabirigi, ya mimi najua sio ni nini. Kwa hiyo natakiwa nini na nini. So na mimi nikashusha hasira, sikutaka tena mambo ya marumbano yawepo. Nikamwambia bwana natakiwa tuchange hivi na hivi na hivi na hivi, hii kesi isovike. Akamwambia poa. Kwa hiyo tukawa tumemaliza kesi kiivo. Lakini umalizaji wetu ulikuwa bado naona kwake yeye hakukubali. Na wala sidhani kama alijua kama bwanake alinipigia simu kuni apologize back. Kwa hiyo baadaye Kusa akaja mahakamani, ni kitu kama hicho. Akaja mahakamani, lakini mimi siku hiyo nilikuwa nimemiss, ndio nilikuwa na mimba. Kwa hiyo nikawa nimemiss siku hiyo sikuenda. Akawa amemwambia wifi yangu ambaye ndo yani huyo kakaangu ndo nani yake, ndo mwanamke wake. Akawa amemwambia, akamwambia bwana nataka kuonana na Damona, nataka tuongee, najua atakuwa amekasirika na nini. So nilivyosikia hivyo alivyomtuma huyo kwamba nataka kuonana na mimi, nikamrudishia kwenye message, bwana usio na wasiwasi, mimi am okay. Sawa sawa. Hapa juzi kati nikawa na event ya Master Tanzania kwa sababu nilikuwa nairatibu mimi. Nikawa nimempigia simu, bwana Ruby, nataka kufanya naye kazi na aniambie nitampa shilingi ngapi. Siku hiyo bahati nzuri nikakutana na Kusa mwenyewe kwenye simu. Kwa hiyo tukaongea, wakaniambia wanataka milioni 4. Kwamba Ruby akamwambia Kusa nataka milioni 4. Kwa hiyo Kusa akaniambia bwana nataka milioni 4. Nikamwambia milioni 4 sina, nitakuwa na milioni 3. Akamwambia sawa, nitaongea naye dada, tuongee. Nikamwambia Kusa wewe sio kuniambia hivyo, mimi nikulipe, niwalipeni mimi milioni 4 kunifanyia kazi. Mimi nitakuwa na milioni 3 ya kuwapa. Basi baadaye sasa nadhani kulingana na mabifu yale yaliyopita pita pale kati, nikaona yule akamzuia kabisa bwanake no, yani kurespond kwamba watakuja kufanya show, mpaka tukabadilisha watu. Ikawa imeisha hivyo. So kama hii iliyotokea sio kiki, ina maana Ruby kwanza ni mtu wa kulaumiwa, kwa sababu mimi nilivyosikia nimeona kwenye mtandao kwa watu wengine kwamba kisa ni Jux. Sina uhakika kama ni swala ni hilo au ni nini, au ni kiki ambao wameamua wenyewe kuipromote nini, labda kuna nyimbo wanataka kutoa, vitu kama hivyo, maana kiki mjini ndio kila kitu saizi. Kwa hiyo huenda ni kiki au ni kweli, ila kama ni kweli na wao kama wananisikiliza, nadhani wanahitaji suluhu, kwa sababu mtoto bado ni mdogo, umeelewa. Alafu mambo ya kuachana achana haya si mazuri. Alafu kaishamharibia sana, yani sehemu za mzunguko wake anaozunguka Kusa kama Kusa. Kaweka block, watu wanalalamika, sio mimi tu. Yani ukienda kumwambia mtu ambaye yuko karibu na Kusa, atakwambia the same story. Ni kwamba ukimpigia simu mwanamke anapokea, ukimpigia simu message mwanaume anajibu, mpaka imefikia hatua namba ya Kusa ni ya Ruby tena. Umeona? Wivu, sidhani kama wivu kama huo una maendeleo zaidi, mwisho mtachokana, ndio kama hivyo mnafukuzana. Yeah.
Okay, siku ya jana hiyo hiyo Ruby baada ya kuposti vile vitu tukaona peji mbalimbali sasa zimeanza kuonyesha kwamba malalamiko ambayo anapelekewa Kusa ni kutokana na Kusa alimshambulia Ruby, kwa sababu kwa maelezo alikuwa ametoa Ruby kwenye ile caption ndefu alikuwa ameandika, alidai kwamba Kusa alikuta SMS za Jux kwenye simu yake, walikuwa wanawasiliana, na baada ya kukuta zile SMS za Jux, Kusah kutokana na wivu wa mapenzi usiku huo akamvamia na kaanza kumpiga Ruby. Wewe ambapo unamfahamu Kusah, ni mtu mwenye tabia hiyo ya kupiga piga wanawake?
Kwanza mimi nachokijua kwa mdogo wangu yule, kwa kupiga mtu sidhani, sio kweli. Na kama kampiga ina maana kampigia kosa. Unajua mapenzi yalivyo yana panic. Mtu anaweza akakuta kweli kitu kimetokea kwa mapenzi alionayo yeye, akaamua kutoa action yoyote akaifanya. Lakini mkono wa kusema kwamba anaweza from nowhere labda akatoka karudi akampiga mtu au nini na nini, Kusah hapana. Ex zake mimi ningekuwa na, yani naongea nao wangekuwa wananiambia. Hakuna mtu ambaye alishaga kuniletea kesi. Zaidi nilipata kesi tu alipoanza kudate na Ruby, kwamba kila mwanamke alikuwa anampenda sana Kusah. Yani katika ex zake wawili na wajua, kila mwanamke alikuwa anampenda sana Kusah. Kwa hiyo sikupata yale malalamisho wala nilikuwa sipati kesi za simu kwamba bwana sijui mimi amenipiga leo sijui nini, hapana. Kwanza dogo wewe unapomwangalia unamuona ana mkono kweli wa kumpiga mtu.
Okay, nilipita kwenye Instagram ya Ruby pia nikakutana na picha ambao alikuwa yuko kwenye fiesta, ilikuwa ni fiesta ya Mtwara kama sikosei. Aliposti picha ambayo alikuwa amekumbatiana na Jux, lakini akaandika we, ili hug ilikuwa ni ya ushindi. Afu akaweka hashtag juu, akamweka na aka mention Jux. Baadaye akatia makopa kopa na My G. Unadhani hii inaweza ikawa ni sababu ambayo ilisababisha Kusah aachane na Ruby kama hivyo ambavyo wanadai?
Kama nilivyokuambia mwanzo, yani kama sio kiki, ina maana dem ndo alikuwa mshenzi, kaanza kucheat kabla ya mahusiano kuvurugika, si ndio maana yake? Kwa sababu mimi siwezi ku break up na mtu hapa sasa hivi afu kesho kaniona niko na mtu mwingine afu niko in love, yani naonyesha mapenzi. Hapana. Ina maana nakuwa na mahusiano, nasubiri mtu atoke nisogeze mtu. Umeona? Kama sio kiki. Lakini kama ni kiki, mi naona bado tu, sababu Ruby anajitosheleza. Yani mwimbaji mzuri nje ya vitu vingine. Anajitosheleza sana. Yani hatakiwi hata mambo ya kumboost wala nini. Ni mtu tu anatakiwa kukaa kufanya kazi nzuri. Basi mashabiki zake tukasikiliza hivyo, lakini sio mambo ya kuenda si hivi. Unajaribia CV, alikuwa na CV nzuri. Yeah.
Tukirudi nyuma kidogo ni kwamba kulikuwa kuna uvumi ambao ulizagaa sana kwenye mitandao na watu walikuwa wanashindwa kuthibitisha ni kwa nani. Sasa uzuri nimekupata wewe ambaye ni dada yake wa karibu na Kusah, unaweza kunithibitishia hili. Wanasema Kusah nyumbani kwao ni Tanga. At the time Kusah amebahatika kupata mtoto na Ruby, mama yake, wazazi wake Kusah wakampigia Kusah simu arudi na mtoto, wakamsalimie na mambo mengine. Wakaenda kule, Ruby akamwacha mtoto, lakini kitu ambacho kiliendelea kule, wazazi wa Kusah kule, yani upande wa Kusah familia yake, wakasema inabidi tufanye tambiko. Wameenda kumfanyia sio masuala ya ndumba ndumba, dawa za hapa na pale. Wakamwambia Ruby anaibiwa nyota yake na Nandy kwa kufanya muziki. Ikapelekea chuki kati ya Ruby na Nandy, na Ruby akaanza kutuma majungu kwa Nandy. Ni kweli kwamba akina Kusah uko upande wao wana mambo haya ya kigangaganga?
Kama nilivyokuambia toka mwanzo, mimi na Kusah ni dada yake wa hiari. Ina maana si dada wa familia. Hayo mambo yanaweza yakafanyika au yasifanyike. Umenielewa? Ila tukirudi swala la kusema kuchukuliana nyota, mimi siamini kama mambo hayo yapo. Umenielewa? Ruby kama Ruby siwezi kumfananisha na Nandy. Ruby ana utamu wake na Nandy ana utamu wake. Nandy ana mziki usioisha. Sio, umenielewa? Ruby ni mwimbaji, kwamba yani nyimbo yoyote anaweza ukampa na akaimba. Lakini pia Nandy mziki wake hauishi. Ukiusikiliza unatamani usikilize tena na tena. Ruby akikaa hapa anaimba lazima ufili kwamba unasikiliza mziki unaimbika. Umenielewa? Kila mmoja na utamu wake. Na ukivilinganisha unaona kuna kitu ambacho cha Nandy kinafanana cha Ruby. Hakipo hata kimoja. It means huko ni kushindwa. Yani watu ambao watuamini hivyo vitu tunasema huko ni kushindwa. Kwa sababu unapoanza kuhusisha mambo ya ndumba, umepiga ndele na mambo ya kuimba na nini na nini, mimi naonaga mtu anakuwa akashindwa. Sasa huenda labda kaanza kuona kama mwenzake anapanda juu kuliko yeye anapofikiria. Mimi nikimwangalia Nandy kama Nandy, Nandy she's my friend. Ni mtu ambaye yani rafiki yangu, sio kuhang up, sio nini, kwa sababu ya not busy wake, Nandy utawala wake. Yani management yake, I mean. Management yake imruhusu Nandy kulandalanda kwenye mabaa, kulandalanda kwenye nini. Sasa unajua sisi kazi zetu nyingi sana za tunapiga kazi kwenye mabaa, malonji na nini.
Kwa hiyo ndio maana siwezi kuwa naye, kuzunguka naye, yeye ana career zake na mimi nina mambo yangu. Lakini mtu ambaye hatuwezi kukaa, hatujawasiliana, hatujafanyaje, ni rafiki yangu. Ruby licha ya matatizo yangu yake na yangu, lakini pia ni wifi yangu, umeona. Lakini mimi nikiwaangalia sioni Nandy anachofanana na Ruby hata kimoja. Ruby ana testi yake kama testi yake, Nandy ana testi yake kama Nandy. Na ukiwaweka pale ukawaambia fanya, hamna mtu anayefanana na mwenzie. Kwa mtu anayefananisha nadhani hauelewi muziki ukoje. Umenielewa? Ni vile tu kwa sababu tulikuwa na Ruby, Ruby akasogezwa tukawa na Nandy. Umeona? Kwa hiyo mimi Ruby nimwambie tu kitu. Kama kweli yeye mwenyewe anaongea kwamba wazazi wa Kusah wamemwambia kwamba shida ni nyota ya Nandy imechukuliwa na yani shida ni Ruby kachukuliwa nyota na Nandy. Kwanza hivyo vitu kwa watu ambao tunaelewa, mimi naona havipo, sio kweli, kwa sababu mtu kama akachukua nyota yako ina maana kuna vitu mnafanana. Umeona? Na ukiangalia kwamba Ruby hakuna vitu ambavyo anamzidi Nandy na Nandy hakuna vitu anamzidi Ruby, kila mmoja ana nani yake. Kwa hiyo mimi nadhani Ruby kwa kumshauri aachane hayo mambo, akaze tu kwenye muziki. Yaani akikaza yeye kama yeye anaweza, bila kumshirikisha mtu yoyote, bila kushirikisha mambo ya uganga, maana unapoanza kwenda kwenye ndele huko unakuwa unayumba. Yeah.
Okay, kama DJ unawafahamu wote wawili, unafahamu muziki wao. Ukiwa uko club unapiga ngoma zao, ngoma za nani huwa zinakuwa na nyomi kubwa sana?
Nandy.
Jikoni kwangu kaingia mdudu gani? Mara kwenye kikombe, mara sahani. Ona katibu wa maji kisimani.
Oh baba, siku hizi bila pesa kuna mahaba, japo sawa na kaba, nitata kidunchu kwangu si haba.
Unadhani kwa nini?
Nandy, mnajua Ruby ana nyimbo na nyimbo. Kwa mfano kama hii aliyofanya na Kusah, hiyo mpaka mwenyewe nimeifanyia intro. Yaani ni nyimbo ambayo unaweza ukaipiga club na watu wakaruka kweli. Umeona hii nyimbo ambayo inaitwaje? Amevaa nguo nyekundu, I think wako beach sijui nini. Yeah. So hiyo nyimbo mwenyewe naipenda hata mimi. Ni nyimbo ambayo ukiipiga watu hawakai. Lakini kuna nyimbo za Ruby ukipiga watu wanakaa. Si umenielewa? Ruby ana watu wake, Ruby anataka watu wazima, Ruby anataka watoto, Ruby. Nandy test ya muziki anaofanya, ukiupiga kokote lazima mtu anyanyuke, hata kama kalewa. Lazima anyanyuke. Kwa hiyo mimi kama DJ naona kila mmoja na utamu wake, kwamba nikipiga muziki wa Nandy najua ni wapi unaenda, nikipiga wa Ruby najua wapi unaenda. Yeah.
Nashukuru sana DJ Mona.
Asante.
Tulikuwa na DJ Mona na alikuwa anazungumzia kisa kizima kuhusiana na Kusah pamoja na Ruby. Lakini ukirudi nyuma, ukienda mbele, usahau kusubscribe, kulike pamoja na comment hapa hapa kwenye YouTube channel yako ya Mwendokasi. Naitwa Johnny Mwonga.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.